Right, msikilizaji, dakika zikiwa ni 18 pale zimekatika baada ya mwendo wa saa 4 asubuhi saa zikiwa ni za Afrika Mashariki. Msikilizaji wangu, nikiwa na matumaini kwamba asubuhi yako imeanza vyema na vile vile Jumapili yako ama weekend yako nikiamini kwamba inakwendea vizuri mahali popote pale ulipo, ikiwa ni Jumapili msikilizaji ya tarehe 10 ya mwezi wa Agosti, ukipenda mwezi wa 8 mwaka 2025, bila shaka ikiwa imesadifiana na tarehe 16 ya mwezi wa Safar mwaka 1446 Hijria, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka maeneo yale ya Maka kuelekea Madina. Nikiwa na matumaini msikilizaji vile vile kwamba unaendelea kutegea idhaa hii ya Sauti ya Pwani FM, ukipenda SYP Radio. Kiufupi tu usije ukasema mbona ni SYP ama ni Sauti ya Pwani. Bila shaka ni ile ile Sauti ya Pwani, lakini kiufupi tu ile initials SYP. Kwa hivyo usije ukatamaushwa wala kushtuka kwamba kunaendaje. Moja kwa moja msikilizaji, ni kukaribishe tu kwa moyo mkunjufu, mikono miwili kama nilivyokuwa nimekudokezea ama kama ulivyokuwa umedokezewa tangu awali msikilizaji, kwamba kuanzia siku hii ya leo ambayo ni Jumapili ya tarehe 10, tutakuwa na vipindi maalum mwendo wa saa 4 kama ilivyo wakati huu, saa 4 hadi ule mwendo wa saa 5 pale, vipindi maalum kwa ajili ya kuzungumzia mustakabali msikilizaji wa nafasi ya mwanamke ambaye kwamba katika jamii zetu siku zote wanasema kwamba mwanamke ni endapo utaelimisha ama endapo utamkumbatia mwanamke, basi moja kwa moja utakuwa umeelimisha na utakuwa umeinua jamii kwa ujumla. Lakini endapo utatelekeza ama utamwacha yule mwanamke, basi moja kwa moja vile vile jamii nzima utakuwa umeiporomosha. Kwa hiyo moja kwa moja msikilizaji, katika msururu wa vipindi vyetu kuanzia siku hii ya leo hadi Jumatano, bila shaka itakuwa ni tarehe 13 pale ya mwezi huu wa Agosti, tutakuwa na vipindi hivyo maalum, na niko na Sheikh hapa msikilizaji ambaye kwamba ni Sheikh Musaba, Sheikh Musaba au Mulabba, kwa alafu kuna shada hapo Sheikh Mulabba, asante sana Sheikh Mulabba Saleh Lulat, bila shaka ambaye kwamba tumeungana naye moja kwa moja siku ya leo, na tutakuwa naye katika msururu wa vipindi vyetu hii ama vipindi vyetu hivi mpaka ile siku ya Jumatano kutuendeshea darasa hizi za kila siku msikilizaji, lengo na shabaha kuweza kuelimishana na kujua vipi wanawake na vipi jamii kwa ujumla tunaweza tukasimama na tukakabiliana na changamoto mbalimbali ambazo kwamba labda zinakumba jamii zetu hapo kwamba tunaishi wakati huo. Na katika muktadha huu msikilizaji, kabla niweze kusonga mbele, nitamkaribisha Sheikh wangu hapa, lakini kumbuka msikilizaji, nitakuwa ni mwingi ama ni mkosefu wa fadhila endapo sitazungumza hiki kwamba bila shaka vipindi hivi moja kwa moja vinakujia moja kwa moja chini ya udhamini wa Bilal Muslim Mission of Kenya, ambao kwamba kwa lengo la kuweza kuelimisha jamii tumeamua kwamba walete kipindi kama hiki ndani ya idhaa kama hii, angalau tuweze kuelimishana, kukumbushana. Kwa hivyo Bilal Muslim Mission of Kenya ndio wadhamini wa kipindi hiki. Moja kwa moja msikilizaji, namkaribisha Sheikh wangu hapa, Sheikh Mulabba, aweze kukusalimu alafu aweze kutoa mukaddima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako Sheikh wangu?
Naam, asantum. Nashukuru sana kuweza kupewa nafasi hii na fursa hii ya kualikwa na kuweza kuzungumza na wasikilizaji wetu. Inshallah tuko pamoja. Asante.
Karibu sana, karibu sana. Kama ulivyomsikia Sheikh Musaba msikilizaji, ni kwamba atatuendesha vipindi hivi kuanzia siku ya leo mpaka ile siku ya Jumatano. Na moja kwa moja msikilizaji, ni kwamba mambo ni mengi ya kuzungumza, na tunapomzungumzia mwanamke msikilizaji, ambayo kwamba tutamzungumzia kwa kina zaidi ni mwanamke Bibi Zainab alayhi salam. Bibi Zainab ambaye kwamba ni mtoto wa Sayyidina Ali, Imam Ali alayhi salam, ni mtoto wake wa tatu bila shaka. Mimi si mjuaji sana mambo hayo, lakini Sheikh yuko hapa atakuwa na yadadavua kwa ndani zaidi, lakini tutakuwa tunamzungumzia kwa kina Zainab na mifano mingine mingi ya wanawake ambao kwamba katika jamii zetu, katika historia ya Uislamu wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuangalia vipi watakabiliana na vipi watatatua changamoto mbalimbali ambazo kwamba labda kwa njia moja ama nyingine zinatukumba. Lakini kabla ya kuweza kumzungumzia Bi Zainab msikilizaji, tunaanza mazungumzo yetu kwa tukio zima lile la Karbala. Tupate tukio fupi, kipi kilijiri, vipi, manake ni tukio ambalo kwamba limetokea Muharram, ni Muharram, na kwa sababu Muharram ushapita, sasa hivi tuko Safar, lakini itakuwa Sio vizuri, maanake watu wengi sana huenda labda kwa njia moja ama nyingine hawana ufahamu kuhusiana na tukio kama lile na vipi limeleta athari na tija gani katika jamii ya Uislamu. Kwa hivyo moja kwa moja Sheikh, nadhani tutaanza mazungumzo yetu kwa kuangazia tu tukio la Karbala ilikuwaje na vipi mpaka ikafika hatua kwamba mpaka ikatokea vita, umwagikaji wa damu, mpaka yakatokea yaliyotokea. Na moja kwa moja labda kifupi tu, labda tunapozungumzia Karbala tunazungumzia kitu gani kwa yule mtu ambaye kwamba sasa hivi anaanza kusikia Karbala?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa alihi al-athhar wa ridwanullahi ta'ala ala ashabihi al-kiram al-muntajabin wa rahmatullahi daima ala kulli man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunapozungumzia swala la Karbala, tunazungumzia swala hili la tukio lililotokea Ashura mwaka 61 Hijria. Tunazungumzia mapambano ambayo yalitokea baina ya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Imamu al-Hussein, akiwa na ndugu zake, akiwa na watoto wake, akiwa na familia yake na pote la baadhi ya masahaba wake, ambao miongoni mwa masahaba hawa walikuwa pia kuna masahaba wa Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa ali. Naam. Na kwa upande mwingine alikuwa ni Yazid bin Muawiya bin Abu Sufyan ambaye alikuwa ndio ametawazwa kuwa ni khalifa wa Waislamu. Na Yazid bin Muawiya bin Abu Sufyan alimtaka Imamu al-Hussein aweze alimtaka Imam Hussein ampe baya, maana amtambue rasmi kwamba yeye Yazid ni khalifa wa Waislamu, ni khalifa Mwenyezi Mungu ndani ya ardhi. Sasa kidogo napenda nitoe maelezo hapa ili liweze kufahamika jambo hili. Tufahamu ya kwamba ili kufahamu haya mapambano na wigo wake na matokeo yake na umuhimu wake, kwanza ufahamu Uislamu ni kitu gani na Uislamu unataka nini. Na taban Uislamu kama tunavyojua ni mfumo ambao alioweka Mwenyezi Mungu kuwaongoza wanadamu toka mwanzo alivyoumba ila yaumil qiyama. Uislamu haukuanza zama za Bwana Mtume, hapana. Mitume wote walikuja walikuwa wanazungumza ni Uislamu, inna dina inda Allah al-Islam. Kwa hivyo dini kwa Mwenyezi Mungu ni dini moja, ni ule Uislamu, ni mfumo ambao unaokubaliana na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuongoza wanadamu wafanikiwe fi dunia wal akhirah. Sasa Bwana Mtume alipokuja salawatullahi alayhi wa ali, alikuja kukamilisha ule Uislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, leo nimekukamilishieni dini yenu. Yani dini imekamilika, hakuna tena mtume yoyote atakayekuja baada ya Bwana Mtume na hakuna tena ujumbe. Qur'ani imekamilisha kila kitu. Sasa baada ya kuwa Bwana Mtume amekamilisha ule Uislamu, kwa maana ule Uislamu unatakiwa ubakie kama vile alivyouzungumza, kama vile alivyoueleza, kama alivyoufundisha Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa ali, lazima ubaki. Sasa kinachotokea baada ya Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi ni kwamba panajitokeza tunaweza tukasema kwa lugha ya kisasa mtandao ambao lengo ni kuangamiza ule Uislamu. Kwa sababu Uislamu ulikuja kusimika uongozi wa kimungu. Uislamu ili ubaki lazima uwe na wenyewe ambao watakao usimamia ule Uislamu. Alikuwepo Bwana Mtume, akiondoka Bwana Mtume lazima pawepo uongozi sahihi. Na Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa ali alizungumza wazi kwamba ule uongozi ambao unaotakiwa ndani ya umma wa Kiislamu, ule uongozi Ndio akasema kwamba nawachieni vitu viwili vizito, Qur'ani na Ahlu Baiti. Kwa sababu tukizungumza Qur'ani tunamaanisha Qur'ani na Sunna, ambayo ndio tafsiri ya Qur'ani, ule mwenendo wa Bwana Mtume, kauli za Bwana Mtume, matendo yake, ikrari yake Bwana Mtume, hiyo ndio tafsiri inayotafsiri ile Qur'ani. Na wenye baada ya Bwana Mtume wanaosimamia ile Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume ni Ahlu Baiti Rasulillah. Inafika wakati ambapo sasa umma, hii ni miaka 50 tu baada ya kufariki Bwana Mtume, umma unakuja kutawaliwa na mtu kama Yazid. Maana sisemi kwamba unaongozwa, unatawaliwa, kwa sababu kuna tofauti baina ya kutawala na kuongoza. Yaani watu wanarudisha, na hili lilitokea mwaka wa 30 baada ya Hijra, maana ambapo alipochukua ule ukhalifa Muawiya bin Abu Sufyan, ulikuwa ni mwaka wa 40 Hijria, maana miaka 30 baada ya Bwana Mtume. Yaani unaangalia kwamba Muawiya bin Abu Sufyan anachukua uamuzi wa kubadilisha ukhalifa ambao ni uongozi wa Mwenyezi Mungu kuugeuza kuwa ni ufalme. Manake anamtawalisha mwanae Yazid ambaye hana sifa zozote hata kidogo za Kiislamu. Ni mtu ambaye hana maadili ya Qur'ani, hana maadili ya Kisunna, hajui ule Uislamu, hakuisoma Qur'ani, unafahamu. Ni mtu ambaye amelelewa katika Ukristo, ndio familia yake. Huyu Yazid ambaye ni mtu ambaye hana maadili yoyote ya kiubinadamu wala Kiislamu, manake ni mnywaji pombe, ni katembo, tunafahamu. Ndivyo wanavyomueleza wanazuoni wa Kiislamu walivyomwandika katika tarikhi. Ni mtu mlevi, ni mtu mzinifu, ni mtu ambaye hajali maadili yoyote. Leo ndiye anayekuwa khalifa wa umma wa Kiislamu. Maana ya khalifa manake ni khalifatullah fil ardh, yeye ndo anaongoza umma wote wa Kiislamu. Hebu fikiria Uislamu umefikishwa hapo kwamba yule ambaye tunaweza tukasema kwamba ni mithili ya shaitan minal jinnati wan nas, yani mtu binadamu, lakini ukimwangalia tabia zake na mambo yake, akhlaki zake, mwenendo wake, huwa shaitan, ni shaitani fi'lan, ndio shaitani huyo. Anapambana na kila hukumu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa sampuli hii ndio khalifa wa ummatul Islam.
Je, Uislamu utasonga mbele?
Unaona namna tulivyokuwa tulipofikishwa sisi kama Waislamu. Hii ni miaka 50 tu baada ya kufariki Bwana Mtume. Yaani naweza nikakupa mfano mmoja, wanaelezea kwamba huyu Yazid alikuwa na maadili yale kabisa ya kijahilia, kiasi kwamba anaweza kuzini na mama zake. Hii tabia ilikuwa katika jahilia, watu walikuwa wanarithi wake za baba zao. Leo Yazid anafanya hivi na wake wa babake. Yaani mtu kama huyu ndio khalifa, unatarajia angeliufanya Uislamu nini? Ikiwa watu wa karibu yake na magavana aliowaweka kuongoza umma wa Kiislamu, au maana ilikuwa ni utawala sasa, ni kwamba ilikuwa ni kwenda kuharibu ule umma wa Kiislamu kabisa, kuwaondoa waja wema, kuwaua waja wema, na aliyafanya haya. Haogopi, angelimaliza, maana angeliubadilisha ule Uislamu ukawa ni kitu tofauti na vile tunavyouona. Kwa maana Uislamu ulikuwa umefika mahala pa kuangamizwa kabisa. Na haya yasionekane kwamba ni mambo gharibu tunayazungumza, kwa sababu leo tunapozungumzia Ukristo, Ukristo ukoje leo? Ukristo ukoje? Je, leo akirudi Nabiullah Isa atasema kwamba ndio dini nilowafundisha watu, ndio yale mafunzo nilokuja nao kweli?
Ndio mafunzo nilokuja nayo.
Haya ndio mafunzo waliokuwa nayo wale manasara wa mwanzo? Tofauti kabisa. Yaani ameingia mambo mengine, watu wamefundisha watu masuala ya msalaba, masuala ya damu na ya kwamba alikuja kuwafia wao, kwa hivyo amekufa msalabani, damu yake imewaokoa watu, vitu ambavyo hakuvizungumza Nabiullah Isa alayhi salam. Yesu hakuzungumza mambo haya, yamebadilishwa. Vile vile Uislamu umefika mahala ambapo ni pabaya zaidi kuliko hivyo unavyoona. Yake Sheitan anasema huwa khalifatullah fil ardh, na anatakiwa atambuliwe sasa.
Nani amtambue sasa? Anataka masahaba wa mtume wamtambue, wale waliomsikia mtume, wakamuona mtume, wakaishi na mtume, wamtambue. Unanifahamu? Anataka wale waja wema wa Mwenyezi Mungu wamtambue. Angalia vitu hivyo. Yaani wampe ile legitimacy, ule uhalali kwamba ndio wewe unafaa kuwa khalifa wa mtume, khalifa wa Mwenyezi Mungu ndani ya ardhi. Wamtambue, kwa maana watambue kwamba sheitani ndio khalifa wa Mwenyezi Mungu, ndio khalifa wa Waislamu. Sheikh, tunatumia maneno ambayo yanatakiwa yatumike. Yazid kana shaitan zamanihi, alikuwa ni shetani wa zama zake, ndio mtawala na watawala watu kwa mfumo wa kiufalme, wa kiimla, wa kishetani. Hataki kusikia masuala ya Uislamu. Na hili sasa ilifika sasa anamtaka Imam Hussein amkubalie, amwekee stamp, muhuri kwamba wewe unafaa kuwa khalifa, ampe kibali rasmi.
Ampe kibali,
Na alikuwa anajua kibali hiko ni muhimu, kitampa nafasi ya maana wanasema ya kujigamba kwamba hata unaona hata wakubwa, hata mjukuu wa mtume kanitambua mimi ni khalifa.
ananikubali mimi.
Kifo na anaweza akafanya anavyotaka. Sheikh, amri ilipokuja kutoka kwa Yazidi kuja kwa Imamu al-Hussein, Imamu al-Hussein huyu mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alikuwa yeye ndiye kigezo, ndiyo alim, ndiyo kioo cha uchamungu zama zile. Elimu ya bwana mtume ni katika Ahlul Bait aliyobaki katika wale watano. Anaeleza, anazungumza, anatoa tamko lake ambalo ni la kihistoria, golden words, maneno ya dhahabu. Anasema mithli la yubayu mithlahu, mfano wangu mimi ambaye ni Hussein siwezi kumtambua mtu kama Yazid. Allahu Akbar. And that was the end of the story. Mwisho wa maneno kwamba siwezi kumtambua, niko tayari kufa, kwa sababu kumtambua yule mtu ni sawasawa na kuchukua Uislamu na ile kazi yote aliyoifanya Bwana Mtume, aliyopigania Bwana Mtume, na kuiponda na kuichanachana na kuitupilia mbali, ni kudidimiza ule Uislamu. Kwa maana ile kazi yote waliofanya manabii, mitume yote, na ikamalizwa zama za Bwana Mtume. Leo mimi Hussein nakuja nazika, na chimba shimo nazika. Siwezi kufanya jambo hilo, haliwezekani. So I'm ready. Kwa hivyo msimamo wa Imamu al-Hussein ulikuwa ni msimamo ambao ni wa kunusuru ule Uislamu na kuhakikisha kwamba ule Uislamu wa Mtume unabaki daima. Ndio akasema kama kunusuru Uislamu kwa njia yoyote ile, basi mimi niko tayari. Akasema in kana dinu Muhammad la yastaqim ila biqatli faya suyufu khudhini, ikiwa Uislamu, dini ya Mtume Muhammad haitosimama, haitobaki isipokuwa kwa kuuliwa mimi, basi panga zote za dunia nzima na zije zinikatekate, but I will, sitokubali na halitofanyika. Na ndivyo alivyofanya. Kwa hivyo kwa mukhtasar, huu ndio msimamo wa Imamu Hussein. Hivi ndivyo vita vya Karbala, ni vita baina alhaqi walbatil, ni vita ambavyo vilinusuru Uislamu, vikanusuru ule ubinadamu, vikanusuru ile haki na kuibakisha. Ni vita ambavyo vilisimamisha bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ilikuwa makafiri na mashaitani wote wamepambana, wameshikamana kuweza kuhakikisha kwamba wanavunja au wanaipasua au wanaiteremsha ile bendera ya Bwana Mtume. Ile bendera ikabaki imesimama Karbala, imeshikwa na damu ya Imamu al-Hussein, na huyu dada yake Zainab akaendelea kuipeperusha mpaka leo tunavyoona imesimama. Naam.
Kwa muktadha huo, Sheikh, nadhani umetoa maelezo mazuri na japo kiufupi, lakini yenye kueleweka. Lakini nadhani tukio hili lilitokea mwaka wa 61 katika mwaka wa Hijiria, na kipindi inatokea mpaka Imamu Hussein anasafiri mpaka anafika eneo la Karbala Kufa, Sijui labda katika historia, je, is it kwamba tukio hili ama vita hivi vilikuwa vimepangwa ama ilikuwaje mpaka Imam Hussein akasafiri kuelekea kule Karbala mpaka ikafika wakati kwamba pale mahala alipokuwa hawezi kutoka, maanake inasemekana mpaka kulikuwa na mahema pale, wakaweka mahema.
Naam.
Je, is it kwamba baada ya kusafiri kuelekea kule alikuwa kwamba kunajua kuna vita vitaendelea? Na je, baada ya kufika pale alipoona labda hali labda haikuwa vizuri, je, hakukuwa na uwezekano labda wa kutoka pale ama walizuiliwa ndio maana akatokea iliyotokea?
Unajua watu wana mitazamo mbalimbali kulingana na vile wanavyolichukulia tukio hili. Kuna watu wanalichukulia kwa sababu kuna watu, nataka kueleza tu kwamba kuna factions, kuna makundi. Kuna watu ambao ni Ansar wa Bani Umayya, walijaribu kadri iwezekanavyo kulifanya hili jambo kwamba Imam Hussein alikosea na wana maulama wao, na mpaka leo tunawasikia. Wakafanya kwamba huyu Hussein alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaitwa alafu akakosea step na watu wake wakamsaliti. Ndivyo wanavyolichukulia, kitu ambacho kwa kweli ni madharau, ni ujinga dhidi ya Mtume na Ahlul Bait. La, ni dharau dhidi ya Mwenyezi Mungu ambaye aliyesema inama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Watu hawa wa nyumba Bwana Mtume si watu wa kawaida sawa sampuli ya mimi na wewe. Ni watu ambao ni warithi wa kitabu. Inni tarikum fikum thaqalain, fikum thaqalain kitab Allah wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada. Mtume anatuachia urithi, usia, vitu viwili vikubwa ni Qur'ani na Ahlul Bait. Imamu al-Hussein ni wa nyumba hii ya Ahlul Bait. Ahlul Bait asikudanganye mtu shekhe, wasitudanganye watu, ni watu maalum wa nyumba ya Mtume. Ni Ali, ni Hassan, ni Hussein. Hassan Hussein, Sayyida shababi ahli aljanna. Hawa ndio watu wa nyumba hii. Fatima, watu wa nyumba hii, sio kila mtu. Watu ambao wametoharishwa na Mwenyezi Mungu, watu ambao wamerithi DNA ya Mtume salawatullahi alayhi wa. Tuzungumze kielimu, tuzungumze kisaikolojia sasa. Wamerithi DNA ya Mtume, ile kopi ni fotokopi kimaumbile ya Mtume. Hussein ana DNA ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. He's not anybody. Hapana kumchukulia poa. Sasa hapana kumchukulia poa. Sasa mtu ambaye amerithi ile khalq ya Mtume, akarithi khuluq, kalelewa ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akanyonya yale mapenzi ya Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi. Mtu huyu akanyonya elimu na tabia za Bwana Mtume ndani ya nyumba ile ndio analelewa. Sasa angalia khalq wal khuluq, ndio Imamu al-Hussein, that is. Mtu anamwambia al-Husainu minni wa ana minal Hussein, muttafaqun alayhi.
Naam.
Hussein atokana na mimi, maana kutokana na mimi nini? Khalqan wa khuluqan, kimaumbile, kitabia, kiimani, kielimu. Hussein is a photocopy, yani ni kopi ya Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wa na mimi Muhammad natokana naye, kwa maana hakuna mtu ambaye atakayemchezea Muhammad wakati kuna kopi ya Muhammad. Sijui tunaelewana Sheikh?
Na tunaelewana, tuko pamoja.
Huwezi. Ndio maana Imam al-Hussein ilipofika wakati wa kuichukua ile bendera inaangushwa ya Mtume Muhammad, bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Imam al-Hussein akasema hakuna mtu wa kuiangusha bendera hii, wa ana minal Hussein. Sasa watu wanawachukulia watu hawa kiasi hicho. Hii ni dharau dhidi ya Mwenyezi Mungu, dhidi ya Qur'ani. Hawa ndio wenye kuibeba, ndio wenye kubeba tafsiri ya Qur'ani. Hawa ndio wenye kubeba sunna ya Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa ali. Sasa wewe mtu wa sampuli hii unamuona tu kwamba anatoka tu kiolela olela, anaitwa itwa na, kama wanavyosema aliitwa itwa na watu walikufa kule, alafu wakampiga chenga, wakamwacha solemba. Nazungumza lugha ya kisasa.
Wakamsaliti.
Wakamsaliti. Hii kweli, hal hadha maaqul lil Hussein? Kisha Hussein aliona na wajua watu wa Iraq walivyomfanya babake. Anajua vizuri Imamu Hussein namna walivyomfanya ndugu yake Imamu Hassan. Alafu yeye ndiye akaingia katika shimo ile, mtu ambaye ni mu'min, alimun, taqiyun, wara. Inaingia ndani ya akili ya mtu mwenye akili zake kweli? Haya ni maneno porojo tu. Imamu Hussein anajua na alielewa, anafahamu. Mtu ambaye ni alimu zamani hii anajua watu walikufa wakoje, anajua Waislamu wakoje, hali ikoje ya kisiasa, anajua nguvu za umma, anajua Yazid anamiliki jeshi la aina gani, hawa vipofu ambao wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya bwana mkubwa wao, anaelewa kila kitu, unanifahamu? So Imamu Hussein alikuwa anajua zile tunasema zile manake hakika maidania zote anazijua, medani ikoje ya mapambano anaelewa. Kwa hivyo anajua kwamba hapa hakuna msaada wowote, hawa hawawezi wakanipa msaada. Anajua, anafahamu, anawaelewa. Hakuna mtu ambaye ni mpambanaji akaenda kutegemea watu ambao ni hewa, watu ambao hawana uaminifu, haiwezekani. Alikuwa anaelewa. Anajua watu ambao ni walikufa, anaelewa wakoje, ni sampuli gani wako, watu mukhlis ni wangapi, anawafahamu. Ndio alimu din, alimu zamani, mtu anayejua zama zake. Man huwa al-Hussein. Kwa hivyo alipotoka Madina, Imamu al-Hussein anachukua msimamo, ni mapambano, anaelewa hapa hakuna mapambano kwamba tunakwenda kupigana jeshi na jeshi. Anajua kinachowezekana sasa hivi ni muhanga tu, ni damu ya watu wa cha Mungu ndio itakayonusuru dini hii, hakuna kitu kingine.
Imwagike.
Alikuwa hategemei kwamba kuna jeshi litatoka Yemen au jeshi linatoka Iraq kwenda kupambana na Yazid. Alikuwa anajua mustahil, haiwezekani. Anatoka Madina. Na pia nikuongezee kionjo kwamba Imamu al-Hussein anapotoka Madina, babu yake Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wa ali ameisha kumwambia. Hii ilikuwaje? Imamu al-Hussein wakati anapopata ile habari kwamba lazima utoe baya, kiapo cha utii, kama ukutoa kiapo cha utii, ima ni kiapo au ni kichwa chako kinakatwa. Imamu al-Hussein alipokataa, anajua hali ilivyo, alikwenda kwenye kaburi la babu yake Bwana Mtume, anazungumza na babu yake kwenye kaburi, yuko anamlilia, anamwambia babu yangu, angalia yaliyonifika. Anasema Imamu al-Hussein ambaye ni sahaba, ambaye ni mjukuu wa Mtume, ni katika Ahlul Bait, riwaya sahiha kwamba nilimuona babu yangu ananitokea hivi, kama vile niko katika usingizi na niko katika yakadha, make niko live na kama nimelala baina, ananijia babu yangu hivi, ananambia habibi ya Hussein. Imamu al-Hussein anaanza kumlilia babu yake, anamwambia angalia yalionifika, anamshtakia yalomfika, anamwambia babu yangu, anazungumza naye, iko anazungumza naye. Unajua yale, yani ile alaka baina ya Mtume na Imamu al-Hussein, subhanallah. Anamuona hivi, atamwambia nini, atafanya nini? Anamwambia babu yangu nichukue, nimechoka na mambo haya. Anamwambia habibi ya Hussein, una daraja ambayo peponi hautoipata isipokuwa mpaka uende mahala panapoitwa Karbala. Watakuua pale, utakufa kwa ajili ya dini. Hakuna njia nyingine kuokoa dini hii, damu yako ndio itaokoa dini hii. That's the meaning.
Na ndio maana nilikuwa nitakuja hapa niulize, je, hakukuwa, manake ukiangalia katika historia kulikuwa na masuala mazima ya kuweka suluhu, labda endapo labda kuna tatizo hapa na pale, yale makubaliano. Na hata ukiangalia kulikuwa na mkataba ama makubaliano kati ya Muawiya nikidhani na Imam Hassan kipindi kile.
Na Imam Hassan
Ndio maana nilikuwa nikuuliza, je, hakukuwa na uwezekano labda wa Imam Hussein kuwe na njia mbadala ya kuona kwamba labda hili swala linapata utatuzi?
kufanya makubaliano na Yazid haiwezekani. Yazid alikuwa anataka kitu kimoja tu, ni ile legitimacy, yani apewe, akubalike, atambulike kisheria rasmi kwamba yeye ni khalifa wa Uislamu, kitu ambacho Imam Hussein hangeweza kumpa. Ukiangalia Imam Hassan na Muawiya, Muawiya hakumlazimisha kutoa bai'a. Hakumlazimisha kutoa bai'a. Na hili lilifanya kwamba Imam Hassan asiendelee zaidi. Hakumlazimisha.
Unanifahamu?
Na Sheikh, haya
Lakini hapa Yazid analazimisha kitu ambacho ni khatir, nitakuja kulizungumzia. Ni kitu khatir jidda. Unajua, unapomtambua sheitan ukampa mamlaka, ukamtambua kwamba huyu anafaa na ndiye khalifa wa mtume, khalifa wa Mwenyezi Mungu, wallahi hakuna shirki ndani ya dunia min al-awwalina ila al-akhirin kama hii. Umeisha saliti, umekwisha kuusaliti ule Uislamu. Yaani unampa legitimacy mtu ambaye ndiye dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hii make ni anti Allah. Huyu aje aubomoe ule Uislamu, atengeneze dini mpya. Unampa mamlaka hiyo. Wewe umeacha kitu gani katika dini? Yaani ni kama vile unakubali. Tunaposema kwamba ni shirki ni kwamba la ilaha illa Allah, hakuna ambaye tunatakiwa kumtambua kwamba ni Bwana isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unapomtambua kwamba kuna mwingine ambaye yuko dhidi ya Mwenyezi Mungu, tayari umeshatambua hawa wawili. Unamfuata, yani atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na yule ambaye mwenye kuwa na mamlaka. Mamlaka gani? Ni yale mamlaka aliyopewa na Mwenyezi Mungu na mtume, yule ambaye anaitii sheria za Mwenyezi Mungu. Leo unapompa mamlaka mtu ambaye ni dhidi yani ni dhidi ya Mwenyezi Mungu, unapompa mamlaka tayari umetengeneza miungu hii miwili. Mtume anakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, sio yeye. Na huyu ulil amri anayepewa amri na Mwenyezi Mungu na mtume haendi kwa amri yake, ni yule ambaye anaisimamisha Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume, haendi kwa matakwa yake. Leo unakwenda kumchagua mtu mwingine ambaye anayefuata matakwa yake, sio matakwa ya Mwenyezi Mungu. Huoni ya kwamba umekuwa na mabwana hawa ndani ya dini, kumekuwa mabwana hawa wawili? Hiyo ndio shirki khatiri jiddan, ambao wengi hawataki kuiona na ambayo inatutesa mpaka leo. Hebu turudi kidogo kwenye maudhu kwamba Imamu al-Hussein alipomuona babu yake alikuwa anajua anatoka Madina anakwenda mahala panapoitwa Karbala, ndio mwisho wa safari, na pale atauliwa yeye na kizazi chake na watu wake, na lazima muhanga huo ufanyike ili kunusuru Uislamu. Na hili jambo sio Imamu Hussein leo, hata hajazaliwa Imamu, alipokuwa Imamu Hussein ni mdogo, alikuja malaika Jibril akampa habari hizo bwana Mtume. Mtume akalia sana, sababu unampenda mwanao huyu Hussein, watamuua kikatili mahala panapoitwa Karbala.
kikatili
Akamletea ule udongo, akampa Umu Salama, akaweka ndani ya karura, manake container. Akasema utakapoona inafoka damu ujue mwanangu huyu ameuliwa mahala fulani. So it's something ambao tunasema ni katika qadar, ni katika qadha, kwa maana namna ule umma unavyokwenda, there is a time hili jambo litafika na hakuna njia ya kuokoa Uislamu isipokuwa ni kwa njia hiyo. Naam.
kidogo nitakurudisha nyuma Sheikh, kwa sababu tumezungumza na nikakutajia kwamba kulikuwa na makubaliano pale nyuma, na katika haya makubaliano kati ya Imam Hassan na Muawiya.
Muawiya,
Je, haya makubaliano ilikuwa ni kwamba Imam Hassan amtambue Muawiya kama khalifa, na baada hapo ilikuwa vipi?
hakukuwepo makubaliano hayo hata kidogo. Hawezi kumwambia hivyo, anajua
Haya makubaliano ilikuwa makubaliano na gani?
ni makubaliano ya kwamba Imamu al-Hasan ndio anaweka shurut, anaweka conditions, sio Muawiya.
Maana okay.
Hapo fahamu, it was completely different. Muawiya alitumia zile mbinu za kishetani tu, lakini ambazo alikuwa anataka utawala na alikuwa anajua ilikuwa sio rahisi kivile. Na unaangalia huyu maskini Yazid ametumia ujinga, tunasema wehu, na hakubaki kwenye madaraka. He lost. Katumia nguvu, katumia nini. Maskini ya Mungu amekaa kwenye ule utawala miaka mingapi? Miaka mingapi maskini ya Mungu? Miaka mitatu, haikufika miaka mitano. Kaondoka. La msingi ni kwamba Muawiya hapa aliyeweka condition, aliyoset zile condition ni Imam Hussein, ni Imam Hassan. Akamwambia Muawiya, na kuachia ukhalifa huu kwamba utaongoza, sio kuhukumu, utaongoza umma huu wa Kiislamu kwa Qur'ani na Sunna. Kwa maana anamueleza na anaeleza umma huu ndani ya Uislamu hakuna mfumo ambao ni mfumo wa kitwaghuti. Allahu waliyu ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur waladhina kafaru Awliyauhum taghut yukhrijunahum minan nur ila dhulumat.
Ila dhulumat.
Mfumo huu ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana ya istilahi za kisiasa tunasema it's an allahcracy. Allahcracy, Allahkrasia, yani ni serikali ya Mwenyezi Mungu, sio serikali ya watu. Uislamu hauna serikali ya watu, ni serikali ya Mwenyezi Mungu. It's not a democracy. It's an allahcracy. Serikali ya Mwenyezi Mungu, tauhidi inamtambua Mwenyezi Mungu tu. Unawezaje kwenda kutambua serikali eti ya watu? Nyinyi watu kama nani? Watu tuliumbwa na Mwenyezi Mungu na Bwana wetu ni Mwenyezi Mungu, serikali ya Mungu. Kwa hii ni serikali ya Mwenyezi Mungu kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Is a government of Allah by Allah, kwa sheria za Mwenyezi Mungu, sio sheria za bungeni. Mwanadamu hana mamlaka katika Uislamu. Mwanadamu hana mamlaka yoyote ya kuweka sheria, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatutosheleza. Sheria za Mwenyezi Mungu zinatutosheleza, zimekamilika.
Zimekamilika, hakuna mapungufu.
Alyawma akmaltu lakum dinakum. Sasa wewe unawezaje kwenda kutuletea sheria? Unazitoa wapi? Kama nani? Unamtungiaje mwanadamu mwenzio na we mwenyewe unajitungia sheria as kama nani? Je, mwanadamu unamjua? Wanadamu unaujua? Ukweli wa ruhu ya mwanadamu unajua? Hata utuwekee sheria we? Kitu usichokijua unakiwekeaje sheria? Kifalsafa ni makosa. Kitu usichokijua unakiwekeaje sheria? Kiakili, kimantiki haiwezekani. So ndio tunazungumza kwamba it's a government of Allah, by Allah, for Allah. Serikali hii sio kwa ajili ya utawala ya kina Bani Saud, Bani fulani, Bani fulani. No. Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu atambulike kuwa Bwana, awe ndiye ndio mkuu, ndio kiongozi. Yeye ndio muumbaji wetu, ndio Rabbuna. Yeye serikali ya Mwenyezi Mungu. Watu wote wamtii, wamwabudu, wanyenyekee sheria za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Allahcracy. Kwa Imamu al-Hussein salamullahi alayhi, Imamu al-Hasan walikuja kwa ajili ya hilo. Muawiya utawaongoza watu kwa Qur'ani na Sunna. That's all. Hiyo ndio condition ya kwanza. Ya pili, wewe Muawiya, kwa hivyo kiukweli alikuwa anamwambia huna mamlaka hapa. Kwa sababu huna hufit. Huwezi kuwa kiongozi wa Waislamu wewe. You don't fit. Sisi ndio wenyewe. Ukifa wewe Muawiya, mamlaka haya yatarudi kwangu mimi. Na kama sikuwepo yanarudi kwa Imamu Hussein. Sisi ndio tulopewa mamlaka haya na Mtume na Mwenyezi Mungu. We are fit for it. Sio nyinyi. Lakini kwa ajili kwa sababu ya conditions hizi na kuepusha balaa za mauaji na kumaliza haki, okay, fanya unachokifanya. Kisha kuna conditions zingine ambazo zilikuwepo pale. Baba, usiwaue mashia, wafuasi wetu hapana kuwagusa, wawe salama. Na mengine yalikuwepo katika zile conditions, lakini Muawiya hakufuata hata kitu kimoja. Kila kitu alisema wazi kabisa kwamba yote tulowekeana. Sikiza hizi condition, uwaongoze watu kwa sheria ya Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume.
Na sunna.
Muawiya anasema vyote viko chini ya mguu wangu. Sasa wewe huoni kwamba ni shetani? Huoni kwamba Muawiya ni shaitani kabir na mwanae ni zaidi yake, ndio kabisa amnazo.
Katika serikali, katika nchi zetu hizi wanasema there is nobody who is above the law, lakini yeye alikuwa anasema yuko above the law, the Quran, yuko above the Quran.
Sheikh, iko above Allah. Don't tell me about Allah. Usiniambie habari ya Mungu. Mungu huko huko kwenu huko. Mimi hapa ni mfalme, na atakayegusa kiti changu atanijua kwamba mimi ni nani. I don't care. Na wallahi nakwambia, Yazid kwa mfano, nakupa mfano wa Yazid. Alimuua Imamu al-Hussein. Kwani unafikiri aliishia hapo? Imagine mtu anavyo ule ukatili aliofanya ndani ya Karbala dhidi ya kizazi cha Bwana Mtume, mwili wa Mtume alivyofanya. Baada ya hapo, unajua Yazid alifanya nini? Sheikh, wapinzani wa Madina Waliposikia habari ya kuuliwa Imam Hussein, wapinzani wa Madina, unajua waliwafanya nini? Ambao ni maswahaba, watoto wa maswahaba. Kwa mfano Abdullah bin Handhala al-Ghasilu al-Malaika, yani mtoto wa yule Handhala ni sahaba, na yeye ni sahaba, alizaliwa zama za Bwana Mtume. Abdullah bin Handhala Ghasilu al-Malaika, yule kijana aliyokufa katika vita vya Uhud, anaitwa Handhala Ghasilu al-Malaika, kisa chake maarufu. Mwanae ni Abdullah, aliacha mimba akazaliwa zama za Bwana Mtume, ni sahaba. Walikwenda kule wapi? Walikwenda kule Damascus, Dameshki kule kwa Yazid. Wakamkuta Yazid vitu anavyovifanya, anavyokunywa pombe, anavyofanya uzinifu, anavyofanya maasi, yani ile ghina, watu wana kucheza mziki, wanawake, namna anavyoona ile hali, mtu alioishi ndani ya takwa Madina pamoja na Bwana Mtume na maswahaba, anakwenda kuona khalifa wa Uislamu yuko katika hali hii, anasema wallahi nilikuwepo katika hadhara ya Yazid na naogopa wakati wowote laana ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu itatushukia hapa, tuondoke haraka. Wakafika Madina, wakavunja bai'a. Walipovunja bai'a, Yazid akatuma jeshi. Wallahi nakwambia, hii ni tarikhi wameandika watu wote. Akatuma jeshi. Lile jeshi liliingia ndani ya Madina. Akasema manake nawapa ruhusa, fanyeni mnachotaka. Shekhe, waliwaua maswahaba waliobakia katika vita vya Harra, mahufadhul Qur'ani wakauliwa. Unanifahamu? Huyo ni Yazid huyo. Wakaingia ndani ya mji wa Madina, wakaanza kuwahashiri wanawake. Yani wanawake ni mabanati wa masahaba, mabanati wa matabiina. Ala, Sheikh, watu wamefanya mambo haya ndani ya Uislamu. Mtu huyo alikuwa hana woga. Wakazaliwa wanaharamu ndani ya mji wa Madina. Wanakuambia mpaka farasi, ngamia zikalazwa ndani ya Masjidun Nabi. Wewe niambie, mtu wa sampuli ndio khalifa wa Uislamu? Shaitanu mithli hadha, adui wa Mwenyezi Mungu, aduullah. Sheikh amevaa nguo ya Uislamu, ndio khalifa wa Uislamu. Sampuli hii ndio sampuli ya kina Muawiya, ndio watu ambao wanatawala ule umma wa Kiislamu. Sasa hali ilikuwa ni hivi.
Shukran sana Sheikh Musabba kwa Mulabba.
Mulabba.
Kuna Musabba sana inaingia sana hapa, sijui ni kwa nini, lakini asante sana. Nadhani ni mazungumzo mazuri, lakini kwa sababu ya muda Sheikh, nataka tupate pumziko fupi, angalau tupate tama la maji, alafu baada ya hapo inshallah tutakuwa tunarejea, na tukirejea inshallah tutakuwa tunaangalia labda kuna mifano gani ambayo kwamba wakati huu labda kama ni viongozi wapo ambao kwamba labda mfano kama Imam Hussein venye alifanya, na je kuna sifa gani ambazo kama Waislamu, kama jamii kwa ujumla tunaweza tukaziiga ili kuona kwamba angalau endapo kuna tatizo, endapo kuna dhuluma inatokea, tuchukue hatua gani kwa msingi ama kwa kuangalia jinsi ujasiri aliokuwa naye Imam Hussein alayhi salam.
Naam.
Msikilizaji, hii ni Sauti ya Pwani FM 90.2 ikiwa ni Mombasa na viunga vyake, 103.3 ikiwa Malindini kule Galole Tana River ni 105.7, lakini kumbuka vile vile ndani ya mitabendi yetu moja kwa moja pale mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, kote kule tafuta SYP Radio ama Sauti ya Pwani FM. Bila shaka utakuwa unatupata moja kwa moja. Tutapata pumziko fupi inshallah. Baada hapo tutakuwa tunarejea, na tukirejea inshallah tutakuwa tunakupata nafasi msikilizaji uweze kupiga simu uulize swali, endapo utakuwa na chochote cha kuongeza basi itakuwa nafasi ni kwako. Nasalia kwa Mahmud Manduka, msikilizaji, ukipenda niite kaka Mahmud. Tutazama baada ya muda mfupi tutakuwa tunarejea, usende mbali. Akimshirikisha Masud Feruz, msikilizaji, kila jema, kila jema, kila jema ni sadaka, msikilizaji, na ndio ujumbe wa nashidi anacheza chini kwa chini kitupeleka hadi dakika ya 6 baada ya mwendo wa saa 5 asubuhi saa zikiwa za Afrika Mashariki. Msikilizaji, moja kwa moja tunarejea tena mjadala wetu nikiwa naye hapa Sheikh Mulabba, msikilizaji, ndani ya mazungumzo yetu haya, na mada ya msikilizaji nilikuwa nimeipa jina la kwamba ukombozi na mwanamke. Maanake kiini kitakuwa ni mazungumzo sana sana kuhusiana na mwanamke, na kama nilivyokuambia pale awali ni kwamba tutakuwa tunamzungumzia kwa kina ndani ya siku zile za labda kuanzia kesho pale kwa kina zaidi Bibi Zainab alayhi salam, ambaye ndio kiini cha mazungumzo haya. Lakini kwa sasa tulikuwa tunadadavua tu kwa kifupi tukio zima la Karbala, na tulikuwa tumeanza vizuri tukisonga na gumzo hili mbele. Karibu sana Sheikh Mulabba kwa mara nyingine tena tukisonga mbele.
Ahsantum.
Na msikilizaji, wakati huu ni wakati wako ambao kwamba nitakuwa nakupatia nafasi ya kuweza kuja moja kwa moja hewani endapo utakuwa na swali, endapo utakuwa na changizo, ama iwapo utakuwa labda wewe ni kusema tunapongeza kipindi mahali popote pale ulipo, lakini muhimu zaidi ni endapo utakuwa na swali itakuwa ni bora zaidi. Nambari zangu ziko wazi moja kwa moja 0732 9292 na 0712 9292. Ile nambari ya ujumbe mfupi bila Shaka ni 0769228281, 0769228281. Sheikh Mulaba, tulikuwa tunazungumza na tumezungumza kwa kina sana masuala mazima ya tukio la Karbala mpaka ikafikia vita vinatokea, na tukisema tunaingia ndani zaidi itakuwa kidogo muda hautatutosha, na labda tu kifupi tukiendelea mbele, lakini naona simu tayari imeanza kuingia hapo.
Naam. Ndio.
Acha tuanze na huyu. Hello, Sauti ya Pwani FM. Hello, Sauti ya Pwani. Hello, Sauti ya Pwani FM. Naona huyu hajakaa sawa, huyu ni kama bado anajipanga. Huyu naye pia bado naona kidogo anajipanga panga, lakini nambari ni zile zile msikilizaji, 07329292, 07129292. Hello, Sauti ya Pwani FM. Hello, Sauti ya Pwani FM. Naona kidogo nambari yangu sijui iko na shida hapa. Hello, he. Anyway, msikilizaji, nambari ni hizo hizo 07329292, 07129292. Hello, Sauti ya Pwani FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani huyo kutoka wapi?
Mimi kutoka Barsheba Rashid.
Nani?
Rashid.
Oh, Rashid. Karibu sana Rashid.
Nampongeza shehe, nampongeza maana azungumzana ni kweli.
Naam.
Azungumza nampongeza.
Sauti.
Azungumza kwa darasa ni kweli wa maneno kusema kweli kwa Mwenyezi Mungu, fadhili na Mwenyezi Mungu. Fadhili na Mwenyezi Mungu jambo lote litakuwa kwa sisi kwa urahisi kwa Allah. Ni sisi kuliko Mwenyezi Mungu tu. Uongozi utakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuongoza binadamu ziongoza ni Allah peke yake. Ni sisi kuliko Mwenyezi Mungu kwa chini ya nyayo zake peke yake na maana sio peke yake. Kuliko Allah basi tusiwe sururika sisi katika waja wake. Yangu ni hayo bwana.
Asante sana, asante sana.
Nisiji kufadhili Qur'ani yake Ali Qur'ani peke yake, hakuna hiyo Qur'ani kuliko Mwenyezi Mungu sote. Hakuna nyingine sahihi.
Asante.
Tuacheni ya dunia ya dunia tuacheni nayo, tuliko Mola wetu sisi.
Asante.
Alisema kwamba kuna kundi lake litakuja na sisi wakati karena ndio hii tulionao ni sisi kuliko yeye sasa.
Asante. Asante sana Rashid, asante sana Rashid kwa ujio wako hewani huo. Bila shaka alikuwa akizungumzia kuhusiana na zile sifa ambazo kwamba labda Sheikh alikuwa amezungumzia kuhusiana na Yazid, vile alikuwa na kidogo alikuwa anasema kwamba basi vyovyote lazima hatuwezi ishi wala tukaenda vizuri bila kutofuata Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hello, Sauti ya Pwani FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani huyo kutoka wapi?
Naitwa Rehema kutoka Rabai.
Rehema kutoka Rabai, karibu sana.
Napongeza kipindi tumesoma. Niko na swali kwa shekhe.
Naam, uliza.
Shekhe, sisi alhamdulillah tumelelewa katika maadili ya Kishia, tumesoma na tukafahamu Shia vizuri, lakini utapata baadhi yetu mahali tumeolewa labda hakuna vituo ama hakuna madrasa za Kishia, na tuko na watoto wadogo ambao wanasoma shuleni kule, wanafundishwa kwamba kiongozi baada ya Mtume ni Abubakar, Uthman, kina Umar. Na akifika nyumbani mtoto yule unamwambia kwamba kiongozi baada ya Mtume alikuwa Imamu Ali, Imamu Hassan, tena Imamu Hussein na kuendelea. Ni juhudi gani sisi kama umma wa Kishia tunafanya ili kuhakikisha elimu hii inapatikana hata huko mashuleni? Kwa sababu mtoto akiwa mkubwa unaweza ukamwelezea akaelewa, lakini akiwa mdogo inakuwa mtihani kidogo, maana anashika kile mwalimu wake anamwambia, na ukifika nyumbani unamwambia kitu tofauti. So ni juhudi gani tutafanya mpaka hii elimu iweze kuwafikia watoto wetu? Tuna wasiwasi kwamba huenda sisi wazazi tukawa mashia, lakini watoto wetu wakaja wakakuwa katika dhehebu lingine, ama usijue viongozi baada ya mtume walikuwa nani. Asante.
Asante sana Rehema kutoka maeneo yale ya Rabai, asante sana. Japo swali lako kidogo linaanza limeenda nje na mada, lakini nadhani Sheikh atakuwa analiangazia, na ni swala ambalo kwamba kidogo ni nyeti, ambalo kwamba kidogo linahitaji umakini wakati wa kuliangazia. Kwa hivyo bila shaka Sheikh atakuwa analiangazia kwa kina swala hilo, nadhani umelinakili. Lakini tukimalizia malizia Sheikh, nadhani tulikuwa tumezungumza na tukiangalia tukio zima la Karbala, tunaona ujasiri ambao kwamba Imam Hussein alayhi salam aliovaa Katika kupigania njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuona kwamba labda ile dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasimama, Qur'ani inasimamishwa kama inavyostahili. Je, katika ulimwengu ambao kwamba upo sasa hivi, ni dhulma gani ambazo kwamba zipo ambazo kwamba zinahitaji ujasiri ambao kwamba aliochukua Imam Hussein?
Kwanza ili nijibu swali lako hili au kufafanua swala hili, katika matatizo ambayo tunaoyapata kama umma kiujumla, na umma unaendelea, nasema kiujumla ulimwengu leo tuna crisis. Ni crisis hii ya kuelewa maana ya Allahcracy.
Sheikh, naomba nikukate kidogo, tushike simu alafu tutaendelea kujibu. Halo, Sauti ya Pwani FM.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani huyu kutoka wapi?
Napongeza
Nani huyu?
na nikipenda azungumzie masuala ya shiriki katika dini, kwa kweli kwamba imeruhusiwa, kwa kuna wasema kwamba huwa yaruhusiwa katika kwamba nimekuwapo tangu miaka ile.
Shirki kwa. Asante. Asante. Japo pia yeye ameingia, amekwenda nje ya mada, lakini ameuliza swali, anauliza swali zima la shirki, nadhani umepata swali lake. Utakuwa unaliangalia. Naam, unaweza tukaendelea tu Sheikh.
Naam, sasa nikizungumzia kwamba katika swala la uongozi ambalo linakabili ulimwengu kiujumla na sio leo, toka enzi za zamani. Yaani kule kufahamu, Uislamu ulikuja kutufahamisha mfumo wa Uislamu, ambapo Uislamu huu kwa terminology ya kisasa tunasema is the government of Allah. Hii ni mamlaka, ni serikali ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mfalume. Mwenyezi Mungu ndiye Bwana. Mwenyezi Mungu ndiye Rabb. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo hakuumba wanadamu waje wamilikiwe na wanadamu au na viumbe vingine. Hakuna kiumbe kilichokuwa na mamlaka Mwenyezi Mungu akakipa mamlaka ya kumiliki alichokiumba. Sijui unanifahamu. Hususan mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu atambue hilo. Is the government of Allah. By Allah. Kwa sheria za Mwenyezi Mungu, for Allah, ili Mwenyezi Mungu ndiye atiiwe tu na Mwenyezi Mungu ndio atambulike kwamba ndiye Bwana, wanadamu wote tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ndio serikali ya Mwenyezi Mungu. Crisis iko kwamba sisi katika, huyu anazungumzia swala la tauhid na shirki. Nataka nimpeleke hapa afahamu kwamba katika shirki mbaya zinazotukumba ni kule sisi kutambua viongozi wa pumbavu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba dawa. Ni mtume aliyetuambia kwamba likuli dain dawa, kwa kila ugonjwa kuna dawa yake. Dawa aliweka nani? Kaweka Mwenyezi Mungu. Wewe unatakiwa utambue kwamba dawa ipo, iliwekwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tauhid. Na kwamba unapokuwa mgonjwa katafute dawa, usimsubiri Mungu akutibu. Hadha laysa aqlu salim wa laysa na huu sio Uislamu huu. Unasema kwa kila kitu kimewekewa sababu zake. Ni sasa na vile mtu anajitia ukereketo, mimi bwana namtegemea Mwenyezi Mungu. Unaacha milango yako wazi. Mtu anakuambia wewe humtegemee Mwenyezi Mungu, kwa nini unaweka haya magrills, unaweka nini? Ajib gharib. Kuweka grills, kuweka milango ndio tauhid, wa hadha huwa alfahmu sahih salim. Huo ndio kuelewa maana ya tauhid. Mungu ndio ameweka kila kitu kwa sababu zake. Unapomtambua Mungu lazima ujue unaishi ndani ya jamii gani. Jamii kuna wezi, lazima watakuibia. Sasa unafanyaje? Lazima uweke ulinzi. Ala, ni sasa na vile unataka kwenda katika vita, unasema Mungu yuko, Mungu aje kupigania. Mbona Bwana Mtume alipigana ndani ya vita? Akatafuta nyenzo za kupigana. Kwani alikwenda, watu walikwenda bila kwenda, bila kuwa na panga, bila kuwa na mazoezi, bila kuwa na nini. Wanakwenda kule, si wanakwenda wamejiandaa. Hata msaada unapokuja wa Mwenyezi Mungu upo, kauweka ni Mwenyezi Mungu. Sasa ndio inavyotakiwa kufahamu.
Nisaidie kwanza.
Sasa kuna hili ni swala kuhusu swala la shirki. Lakini swala lingine nataka kumaanisha kidogo, huyu dada aliuliza.
Nadhani hilo swali lingine tutaliangazia, tutalizungumza.
Inshallah.
Lakini naomba uliache kidogo hilo swala.
Sawa.
Tutalizungumza kwa kina, lakini tukimalizia tu labda kauli ya mwisho kwa sababu ya siku ya leo, Sheikh, labda upande wako tu, kauli ya mwisho ya siku ya leo.
Inshallah, tumekuwa tukizungumzia tukiangazia swala hili la Imamu al-Hussein. Kwa kweli mapambano haya ya Imamu al-Hussein salamullahi alayhi yalikuwa ni mapambano Kubwa katika historia ya mwanadamu.
Sallallahu.
Ni mapambano ambayo yalikuja yakanusuru ule Uislamu. Kwa hivyo si mapambano madogo. Leo kama Waislamu tunajivunia Uislamu huu ambao tunaojivunia kwa madhehebu zote, lazima tuelewe kwamba katika tarikhi mwaka 61 alisimama mjukuu wa Bwana Mtume kama alivyotabiri Bwana Mtume, alivyosema Bwana Mtume, Al-Husainu minni wa ana min al-Husain. Husaini Karbala akainusuru bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na pia akiwa pamoja na mwanamke shupavu dada yake Zainabul Kubra Ummul Masaib, mama huyu mtukufu ambaye kama tumesema tutamtua katika siku hizi za kumzungumzia, mwanamke shupavu huyu ambaye anamithilisha ule uhakika kwamba bila mwanamke hakuna mafanikio ndani ya jamii yoyote. Na ukitaka kuendeleza jamii yoyote ile lazima uwekeze katika rasilimali ambayo ni mwanamke. Huyu ndio mlezi wa jamii. Ukiwekeza hapa jamii imesimama, na ukibomoa, huyu alikuwa anazungumzia hapa kina mama zetu wanavaa uchi, hawa wanaovaa uchi watalea jamii gani hawa? Ndivyo unavyoona hawa maanti Allah, hawa wa madhidi wa Mwenyezi Mungu, hawa wakanusha Mungu, hawa kazi yao ni kuhakikisha kwamba mwanamke wanamharibu ili waweze kuiharibu jamii, na ikiharibika jamii wanatengenezwa watu ambao ni rahisi kuwatawala, ni rahisi kuwanyonya, ni rahisi kuwakandamiza, ni rahisi kuchukua rasilimali zao na kuwacha maskini, watu ambao wasiokuwa na mbele wala nyuma, bali tunatengenezewa jamii, tunafikishwa mahala wanaume wanakuwa wanawake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Mulaba kwa ujio wako na wakati wako uliotuazima kwa siku ya leo kwa ajili ya mazungumzo haya kontu. Na asante sana wewe msikilizaji pale kwa kutuazima masikizi yako ndani ya muda huu wa takriban saa 1:30 kwa ajili ya mazungumzo haya muhimu ambayo kwamba atakuwa kama nilivyokuambia yatakuwa yanaendelea hadi ile siku ya Jumatano. Kwa hivyo mimi cha msingi ni kukuomba tu kwamba kila siku ya juma kuanzia kesho Jumanne na Jumatano tuweze kuungana papa hapa ndani ya Sauti ya Pwani FM 90.2 mwendo ule wa saa 4 hadi saa 5. Tutakuwa tunajadili kwa kina masuala mengi sana kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, hasa hasa kuanzia pale kesho tutakuwa tunaangazia vipi mwanamke anaweza kuwa mkombozi wa dhulma katika jamii zetu, na vipi mwanamke tunafaa kumuenua ili kuona kwamba anakuwa kioo cha jamii cha kutekeleza masuala muhimu sana ya kidini katika jamii zetu tunazoishi. Msikilizaji, dakika ni 34 baada ya saa 5, tutakomea hapo msikilizaji. Asante sana kwa muda wako. Kwa niaba ya wakurugenzi wa idhaa, kwa niaba ya mdhamini Bilal Muslim Mission of Kenya, msikilizaji, tutaishia hapo. Panapokuwa majaliwa, kesho pia ni siku. Maasalam. Na salia kwa Mahmud Manduka, kuwa na wakati mwema. Kwaheri.